Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais, karibu sana Ukonga. Nimefarijika kupata nafasi hii na naomba kwa kibali chako niruhusu niseme mambo yafuatayo. Mheshimiwa Rais, mimi binafsi na wananchi wa jimbo la Ukonga tunakushukuru sana. Kwanza, uliendesha kikao cha Chama cha Mapinduzi cha kamati kuu cha kunipokea mimi na wengine, na baadaye ukaendesha kikao hicho cha chama mkaniteua kuwa mgombea wa jimbo hili baada ya kutoka upinzani. Nakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ukonga. Lakini shukrani ya pili ni kitendo cha mimi baada ya kuchaguliwa muda mfupi sana, hata wiki haikuisha, Mheshimiwa Rais ukaniamini kunipa nafasi kuwa msaidizi kama naibu waziri kwenye wizara yako mwenyewe, naibu waziri wa TAMISEMI. Nakushukuru sana kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Ukonga. Mheshimiwa Rais, Ukonga hapa nisiposema kwa niaba ya watu wa Ukonga, ukiondoka watanigawana. Kwa hiyo naomba niruhusu niwasemee. Kwanza nakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunapozungumza hapa kwenye jimbo la Ukonga, inajengwa hospitali ya wilaya pale Kivule kwenye mtaa wangu ambao mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa. Tumepata shilingi bilioni 1 na milioni 500, majengo yamekamilika. Mwaka huu kuna milioni 500 nyingine ya kupeleka vifaa. Kwa sasa wananchi wa jimbo la Ukonga na maeneo jirani hawataenda Amana wala Mwananyamala wala Temeke, watapata huduma hapa Ukonga kwa niaba ya manispaa Ilala. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wananchi wangu wa Chanika, Buyuni, Zingiziwa, Majohe na ukanda huu, mama na mtoto tumepata hospitali kwa usaidizi wa wao mwenyewe na serikali ya awamu ya 5 na Mheshimiwa mkuu wa mkoa anajua na viongozi wa wilaya kipo Mheshimiwa DC, tumejengea hospitali ya mama na mtoto pale Chanika zaidi ya shilingi bilioni 8.4 ndani kwa ndani, nyumba za madaktari, operation na damu pale pale tunamalizana kule Chanika, hawaji hapa. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Tunapozungumza hapa Mheshimiwa Rais, kwenye kata hii karibia kwenda kule Pugu tunapata mradi mkubwa, wanajenga tenki kubwa la maji lita milioni 2 kwa wakati mmoja, litahudumia wananchi wa kata 9 kati ya kata 13 katika jimbo la Ukonga. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na napozungumza Mchina na wakandarasi wengine wapo site, kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, tunayo barabara hapa ya kutoka Banana, Kitunda, Kivule, Msongora. Mheshimiwa Rais, umeona klipu zinazunguka. Wengine wanasema mbunge amekimbia jimbo, wengine wanasema baada ya kupata naibu waziri hatutambui tena. Lakini barabara hii Mheshimiwa Rais, ukiwa waziri wa ujenzi umeitaja kwenye bajeti karibu mara 3 au mara 4 hivi. Ina kilomita 11 tu Mheshimiwa Rais. Hii barabara ilitengenezwa, ilikuwa planned kipindi kile tukiwa na kata ya Kitunda, sasa imeongezeka kata ya Kipunguni, kata ya Kivule na Msongora. Ina kata 5 zinazohudumia zaidi ya robo nzima ya wapiga kura wa jimbo la Ukonga. Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba, tunao mradi unaendelea wa kilomita 3.2 kupata lami, lakini sehemu nyingine iliyobaki kama hivi mvua imenyesha, kuna matusi sana hapa kwenye barabara, kwenye daradara. Ningekuwa nakonda kwa sababu ya matusi Mheshimiwa Rais, nisingekuwa hivi nilivyo. Lakini kwa sababu nahimili vishindo, nimesema nikuombe mbele yako kwenye kivu mkubwa kwa heshima watu wa Ukonga, utuongezee kipande hiki kitengenezwe kwa kiwango cha lami kuanzia Matembele hapa iende Kivule, iende Msongora, watu waende Mkuranga na waende Kisarawe. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza niombe hilo. Ombi la pili, tuna barabara, kuna daraja la Mogaule, daraja la Mongora Ndege, daraja kule la Bangulo. Haya madaraja yote yanapita kwenye mto Msimbazi. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza ukatusaidia hata kwenye bajeti ya mwaka huu ambao unaanza 2021, watu wetu wa Ukonga wapate huduma hiyo, ili wakati wa mvua wapate huduma, lakini pia watoto waende shule. Mheshimiwa Rais, jambo langu la mwisho kwako, hapa tulipo Kipunguni kuna madai ya wananchi wa hapa Kipunguni wametuma message. Nikasema kwa sababu ni mbunge na jirani, Mheshimiwa Bwana yupo pale, ni muhimu sana hili jambo lishughulikiwe, walipo fidia yao. Wamekaa kwa muda mrefu tangu miaka 90 na hawafanyi shughuli za maendeleo. Baada ya kusema Mheshimiwa Rais, kwa nafasi ulionipa kama naibu waziri, nimezunguka nchi hii. Bwana Yesu alisema wasipoamini kupitia watu wake, basi waamini kupitia matendo ya watu wake. Mheshimiwa Rais wa Tanzania watakuamini kupitia matendo yako, na ni kiongozi ambaye unaacha alama. Kote nilikopita wanasema uchaguzi wa rais umeisha, na utaweka historia Mheshimiwa Rais.
Mara zote tukifanya chaguzi huwa kura za rais wa awamu ya kwanza zinakuwa nyingi sana, awamu inayofuata zinakuwa chache. Naomba nikuhakikishie haya mambo mwaka huu yatakuwa vice versa. Mwaka huu utavunja rekodi ambayo haijawahi kupatikana katika taifa hili. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana. Mungu akubariki na Watanzania waendelee kuwa pamoja na wewe. Tubaki tuko ngazi ya madiwani na wabunge. Lakini kwa nafasi ya rais, wewe labda kwa sababu kuongeza muda umeshakataa, kila tunasema tukupe muda wa kutosha mpaka mwenyewe uchoke. Asante sana kwa kunipa fursa hii Mheshimiwa Rais.
Lakini kipekee ni wapongeze Jeshi la Wananchi kwa kazi kubwa nzito ambazo wamekuwa wakizifanya pale ambapo tuna uhitaji wa uharaka wa kutimiza malengo ambayo yametolewa kwa dira ya uongozi wako chini ya utekelezaji wa ilani 2015-2020. Mheshimiwa Rais, katika pongezi hizo nimshukuru pia Brigedia Mbuge ulivyotupatia pesa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Kimara au hospitali ya wilaya ya Ubungo. Yeye alikuwa wa kwanza kutupigia simu na kuniambia namuunga mkono Mheshimiwa Rais, nitaleta timu ya vijana wangu wajenge. Kwa taarifa tu Mheshimiwa Rais, ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo unafanywa na jeshi letu la JKT kama sehemu ya mchango wa kukunga mkono katika utekelezaji wa azima kuletea maendeleo wananchi. Mheshimiwa Rais, na mambo matatu tu na ya mention. Mwaka 2020 sio kuongea sana, bali matendo yanaongea. Moja, tumeanzisha mfumo unaotuwezesha sasa kuitambua miradi yetu yote kwa wakati mmoja. Tumezindua tarehe 15 mfumo ambao tumeujenga kwa kushirikiana na chuo cha DIT ili kupunguza usumbufu na mkanganyiko na kutokuwatambua wawajibikaji wanaoshindwa kuwajibika katika nafasi zao pale ambapo miradi inapokuwa imetolewa. Mheshimiwa Rais, tuna miradi ya aina tano. Kuna miradi inayojengwa kwa fedha za ndani, maanake fedha zinazopatikana na vyanzo vya manispaa. Kuna miradi inayojengwa kwa pesa zinazotoka serikali kuu kuja manispaa. Kuna miradi inayojengwa kwa ufadhili. Kuna miradi inayojengwa kwa kusimamiwa na wizara moja kwa moja, na kuna miradi ambayo inajengwa kama miradi mikakati ambayo ulielekeza wewe. Mheshimiwa Rais, miradi yote hii tumeingiza kwenye mfumo na sio muda mrefu utaweza kuona mradi popote pale ulipo kwa kila hatua, kwa kila siku, ili kuondoa ucheleweshwaji na kutokumtambua nani anatukwamisha katika utekelezaji wa miradi hiyo. Mheshimiwa Rais, jambo la pili mbunge ameshalisema, lakini niongezee tu kwamba katika wilaya hii, eneo hili la Ukonga, changamoto kubwa ziko tatu: umeme, barabara na baadhi ya maeneo maji. Lakini kwa sababu kazi kubwa inafanywa na wewe umeshanielekeza ya kwamba uhakikishe bajeti ya 2020-2021 katika RCC nisimamie kuhakikisha kwamba barabara nyingi zaidi zinajengwa katika wilaya ya Ilala, hususan katika jimbo la Ukonga, na wanaukonga kupata maji pamoja na umeme. Naomba kuhakikisha mbele yako Mheshimiwa Rais na mbele ya wananchi wa jimbo hili la Ukonga na wilaya ya Ukonga ya kwamba nitaisimamia kuhakikisha kwamba wanapata huduma hizo stahiki kwa wakati. Nafahamu ziko changamoto ikiwa mojawapo ya udongo ulioko kwenye haya maeneo. Hata tukipitisha barabara ya ujenzi wa barabara ya vumbi inakaa muda mrefu kwa sababu ya mazingira yake, lakini wataalamu wa TANROADS pamoja na TARURA wamejipanga kuhakikisha kwamba tunapata kitu kizuri kitakachoweza kudumu kwa muda mrefu. La mwisho Mheshimiwa Rais, ni swala zima la amani katika mkoa wetu. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mkoa unaenda vizuri, mkoa umetulia, mkoa una amani ya kutosha, na amani inazidi kuongezeka zaidi baada ya matokeo ya jana ya Yanga kupata 3-1 kule Singida. Kwa Mheshimiwa Rais, ufahamu tu ya kwamba mambo haya pia yanaongeza utulivu katika mkoa wetu. Lakini zaidi ya yote, kijana wako amesajiliwa kwenye timu kubwa ambaye ni kapteni wa timu yetu ya taifa, Bwana Samatta. Sasa hivi anapeperusha bendera ya Tanzania katika dunia nyingine, na kwa kweli ni heshima kwa taifa letu, ni heshima kwa Samatta mwenyewe na familia yake, lakini kubwa kuliko ni heshima kwako Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni matumaini yetu huko mbele ya safari, iko siku timu hiyo itatua tena katika dimba la Mkapa kuchuana na timu yetu moja bingwa, alafu tunawachukua tunawapeleka kwenye mbuga za wanyama wakajionee ufahari na utajiri wa taifa letu, ili wanapocheza kwenye ligi kuu huko kwenye maligi yao waweze kutangaza pia Tanzania. Mheshimiwa Rais, karibu sana na asante kwa kutupa nafasi ya kuendelea kuwa watumishi wako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.